Na tukirudi humu nchini ni kwamba wanachama wa kamati ya kitaifa iliyotwikwa jukumu la utekelezaji, uratibu na usimamizi wa miradi ya maendeleo ya serikali kuu kwenye kaunti wamezuru kaunti ya Taita Taveta kukagua baadhi ya miradi ikiwemo nyumba za bei nafuu huko Voi, ujenzi wa barabara ya mto wa Mwagodi, matayarisho ya El-Nino kwenye kaunti na ya mitihani ya kitaifa KCSE na KCPE inayotarajiwa kuanza mwezi huu. Tunaungana sasa na Keith Simiyu ili aweze kutufahamisha mengi tu kuhusiana na ziara hiyo. Kwako Keith.
Naam, shukran sana kupata vema kutoka hapa kaunti hii ya Taita Taveta, ambapo mapema hii leo kamati ambayo inasimamia utekelezaji, uratibu na usimamizi wa yale ambayo ni majukumu ya serikali kuu hapa katika kaunti wameweza kufika tu hapa kuweza kuzuru baadhi ya miradi ya serikali kuu ambayo iko ndani ya kaunti hii, na mojawapo tu ambavyo umesema hapo awali ni nyumba za bei nafuu ambazo ziko mji wa Voi, pamoja tuna ile matayarisho hapa ndani ya kaunti kuhusiana tuna maswala ya El-Nino. Na mapema hii leo kumeweza kunyaa maeneo tofauti ndani ya kaunti hii, na hivyo basi wamefika tu hapa kutaka kujua matayarisho yako vipi, na wakati ambapo mwezi huu inatarajiwa kwamba wanafunzi wa kidato cha 4 pamoja na wale wa darasa la 8 watakuwa wakikalia mtihani wao wa KCPE na KCSE. Hapo pengine tujiunge tuna mmoja kwa moja mwenyekiti wa kamati hii atuweze kutueleza majina yake na tueleze mikakati gani ambayo wameweka na kwa nini wameweza kufika eneo hili, na je, kuna miradi ambayo tayari imeshakamilika kuhusiana na ziara zenu hapa. Sogea tu hapa na uangalie kule.
Asante sana. Kwa majina naitwa Josephine Onunga, County Commissioner wa Taita Taveta. Hii ni kamati ambayo inaangazia utendakazi ambao ndio wanafanya National Government Implementation of National Government Projects. Kamati yenyewe inaitwa National Government County Implementation Coordination and Management Committee, the committee that implements all national government projects. And all this we do in consultation and in coordination with national government, because these two governments are serving the same citizen of this country. Kwa sasa tumeweka ratiba ambayo tunafanya ile monitoring and updates ya ile kazi ambayo tunatekeleza katika kila sekta ambayo imewakilishwa na hii kamati. Kama vile umesema, tuko na mpango ya mradi wa Affordable Housing Program ambayo tunaangazia, sababu Taita Taveta pia tutatekeleza hiyo, na tumesha identify kiwanja ambayo hiyo kazi itafanyiwa na tunangojea tu launch ya hiyo program. Baadhi ya other programs ambazo tunaangazia siku ya leo ni Maisha Card. Maisha Card ambayo itakuwa ile kitambulisho yetu mpya ambayo iko na special features na itakuwa na very unique numbers, unique identifier ambayo wakati tu Mkenya atakuwa anazaliwa, kuanzia hapo anakuwa na unique number, anakuwa na birth certificate, na sababu details zake zitakuwa kwa mtandao, hatakuwa analazimika tena kufanyiwa vetting ama nini. Ataendelea akifika 18 anapata kitambulisho, akitaka passport details zake ziko kwa system tayari, so you just log in na unapata details na una update na unapata kile cheti ambayo unataka. Na hii itasaidia mpaka hata katika KRA PIN itakuwa kama PIN number ya KRA, you log in hiyo unique number na hizo details zote zitakuwa zinatoka. Baadhi ya hayo tunaangalia mradi ya kwa sasa tunaelekea katika mtihani, tuko na County Director of Education, na kabla hiyo najua hii ni msimu wa El-Nino. Tumelala na kuamkia siku ya leo tumepata mvua ya kutosha, imenyesha usiku mzima, na county tumetengeneza County Contingency Plan for El-Nino Mitigation Program, na hiyo plan imeangazia sectors zote katika hii county. Tumeangazia infrastructure, tumeangazia education na tumepanga mikakati jinsi ambavyo tutahakikisha kwamba kukiwa na El-Nino watu wetu hawatadhurika kabisa.
Naam, hizo tu zimekuwa baadhi za hisia, na kutokana tuna muda ambao tuko na muda mchache, tuelekee mapumzikoni, kisha tutaweza kurejea tena kuendelea katika masuala ya Sema na Citizen katika mada yetu. Jina langu ni Keith Simiyu,